Wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu ambao umeleta badiliko kwenye maisha yangu.
Katika moja ya kitu ambacho namwomba Mungu akusaidie, ama watu wakusaidie, ama kabila likusaidie, ama dini yako ikusaidie, ama jinsia yako ikusaidie, kimojawapo katika hivyo kikusaidie kufahamu kuwa jeuri au kiburi au kawaida ya kumfanyia mwingine baya, yani lile ambalo wewe usingependa kufanyiwa.
Kwa leo nimekuja na title inayosema ni kwa sababu gani watu wanaendelea kutenda mambo yaliyo maovu, watu wanaendelea kuiba, watu wanaendelea kuzini, watu wanaendelea kuuana, watu wanaendelea kufanyana mambo yaliyo maovu. Ni kwa sababu gani?
Kwa lugha ya Biblia tunasema kufanya dhambi.
Nimekuwa nikijiuliza sana huku chini tutaona ni kwa sababu gani, na ni swali ambalo najiuliza, je, hawa watu kwa mfano wanaoiba, hawa watu je, ni hawafanyi kazi?
Maisha ya dhambi yatakuacha huna raha. Kunywa mipombe ili upoteze mawazo, uzinizini na shepu au sura ulizokuwa unajua ni nzuri. Fanya mabaya zaidi ili ujipendekeze, upandishwe cheo au uachwe kwenye cheo ulichopo.
Yaani ni swali, hawa watu hawafanyi kazi kweli? Na hawa watu wanaozini, wanaoiba, wanaotoa rushwa hawaendi kwenye makanisa?
Sema dini yako haitambui Biblia, ama wewe hautambui uwepo wa Mungu.
Ni hawaendi kwenye misikiti?
Jambo moja kubwa ambalo utalikosa pamoja na yote hayo, utakosa kuwa na raha, yaani utakosa kujisikia ni mtu, utakuwa unajiona ni jitu lisilofaa kuishi duniani.
Hawa watu ni hawaabudu kabisa? Hili ni swali ambayo tunaendelea kujiuliza. Na ni kwa nini wanaendelea tu kufanya maovu? Na ni je, hawapati pesa ambazo wanazozihitaji? Ni kitu gani basi kinachosababisha hawa watu waendelee kufanya uovu au waendelee kufanya maovu ya kila namna?
Hivyo leo nakupa ushauri kwa upendo mwingi, nini ufanye uje upate raha.
Kwenye Biblia imeandikwa kuwa asiyefanya kazi na asile. Hawa watu wanaoenda misikitini, wanaoenda makanisani, hili andiko ni kila siku wanafundishwa ni kwamba mfanye kazi, na baada ya kufanya kazi basi mnachokipata mkitumie vizuri. Lakini ni kwa nini wanaendelea kufanya uovu? Na ni kwa nini, yani swali ni kwa nini wanaendelea kufanya uovu? Kwa sababu wanapofanya kazi ni kweli wanapata pesa, lakini zile pesa kuna makato, kuna kodi, kuna malipo ya kila namna. Akipata pesa kidogo, kuna watu ambao wanakuja kuchukua ile pesa. Kwa mfano, mtu amepata 10,000, anadaiwa ada au kodi ya kitu hicho 2,000. Fikiria mtaji pale unakuta ni 3,000. Faida hajapata, bado hajalisha watoto, bado hajasomesha watoto. Huyu mtu kwenye kumtoa kwenye uovu sio jambo lepesi, kwa sababu huyu mtu kazi anafanya kwa bidii, huyu mtu anafanya kila kitu kinachohitajika. Lakini ni kwa nini anabaki kwenye uovu? Ni kwa sababu ya mfumo uliopo, mfumo wa maisha ambao unambana mwananchi au unanibana mimi mwananchi kuishi maisha ambayo yalitakiwa niishi kwa haki. Ni kweli makanisani wachungaji, maaskofu wanasisitiza kwamba watu wasitoe rushwa, lakini watu wanapoenda makazini kule wanakutana na vitu vigumu. Kwa mfano, akina dada wanaambia kwamba hauwezi ukapata kazi pasipo kutoa rushwa ya ngono. Huyu mtu atawezaje kuishi maisha pasipo kufanya kazi? Yaani mfumo wenyewe ndio umemtengenezea huyo afanye dhambi au aendelee kukosea. Mamlaka au falme zilizopo ndizo zinakuwa chanzo cha watu kukosea, chanzo cha watu kuendelea kuuana, chanzo cha watu kuendelea kuiba, chanzo cha watu kuendelea kutoa rushwa. Hata kama watu hawa watahubiriwa makanisani, wataambiwa kwamba wajitenge na kila namna ya uovu, lakini wanapokwenda kwenye mazingira ya kazi wanakuta mazingira ya kazi yanawabana, mifumo ya kazi inawabana, wasiishi katika maisha ya haki. Lakini mfumo wa kazi ukibadilika, ukibadilishwa, falme zilizopo zikiendesha kama wanadamu sahihi, ya kwamba kama huyu mtu anapata au huyu mtu anafanya kazi, basi awe na haki tu ya msingi ya kula na kulala. Hivi vitu viwe ni uhakika. Hatutaona vifo, hatutaona watu wakiendelea kutenda yaliyo maovu. Nimesema kwamba Biblia imesema kwamba asiyefanya kazi na asile. Na ukizingatia watu ni wanafanya kazi, lakini kwenye kupata ule ulaji, kwenye kupata ile pesa ya kula, anapoipata tu kuna makato fulani ambayo anakatwa. Inasikitisha sana, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Mimi nimekuwa nikijiuliza, je, hawa watu hawafanyi ibada? Ni ukiangalia Tanzania yetu makanisa ni mengi, misikiti ni mingi, lakini ni kwa nini watu wanaendelea kutenda maovu? Yaani ni kwa nini? Kwani maaskofu hawahubiri, wachungaji hawahubiri? Ni wanahubiri, lakini mfumo uliopo kuendesha maisha ndio unaowabana watu kuishi kwa haki. Tutasoma hapa kwenye Biblia kwenye Mithali 29 na ule mstari wa pili inasema, wenye haki wakiwa na amani watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Biblia ni kitabu cha kweli na tena ni amini. Mwenye haki akitawala watu hufurahi, Lakini Biblia ni kitabu cha kweli na amina. Biblia ni kitabu cha kweli cha uhakika, hakijawahi kubadilika. Mwenye haki au wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwenye haki akitawala, watu tutafurahi, lakini mwovu akitawala, watu tutaugua.